Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum, popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo na karibu. Mimi ni Hasani Yusuf. Baada ya kuaga dunia Sheikh Khalifa bin Zayed siku ya Ijumaa, Baraza Kuu la Umoja wa Falme za Kiarabu limeitisha kikao cha dharura na kumteua Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan mwenye umri wa miaka 61 kuwa rais mpya wa nchi hiyo. Baraza Kuu la Umoja wa Falme za Kiarabu ni taasisi ya juu zaidi ya kikatiba na utungaji wa sheria na pia huendesha masuala yote ya kiserikali Emirate, na wajumbe wake ni watawala wa falme zote saba za nchi hiyo. Katika kikao cha Jumamosi, wanachama wote saba wamepiga kura kwa kauli moja na kumteua Sheikh Mohammed bin Zayed kuwa rais wa tatu wa Emirate, na hivyo amechukua rasmi wadhifa ambao kimsingi alikuwa akiushikilia toka mwaka 2014. Mohammed bin Zayed ni ndugu wa kambo wa hayati Khalifa bin Zayed. Mohammed bin Zayed ni afisa wa kijeshi katika gadi ya rasi, ni rubani katika jeshi la anga la Emirate. Aliwahi kuwa pia kamanda wa jeshi la anga na kikosi cha ulinzi wa anga cha Emirate. Mwaka 2005 aliteuliwa kuwa naibu kamanda wa majeshi ya UAE na kisha akapandishwa cheo na kuwa luteni jenerali. Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, mtawala wa Abu Dhabi, siku ya Jumamosi alipokea salamu za rambirambi za waheshimiwa na wajumbe wa Baraza Kuu la Shirikisho watawala wa Emirate kwa kuondokewa na marehemu Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan kwenye ikulu ya Al Mushrif.
Mimi ni Hasani Yusuf.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.